Pendwa, namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Mimi ninaitwa Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Dayosisi ya Kaskazini Mashariki inafanya kazi zake katika mkoa wa Tanga mzima, lakini ofisi yetu kuu iko Lushoto, wilayani Lushoto. Namshukuru Mungu siku ya leo kufika katika chuo kikuu hiki cha Sokoine, Sokoine University of Agriculture SUA hapa Morogoro, kwa ajili ya jambo kubwa ambalo limefanyika leo la kusainiana hati ya makubaliano katika kushirikiana kati ya chuo cha Sokoine hapa Morogoro na chuo chetu cha Kolowa Technical Training Institute KOTETI kilichoko hapa Magamba katika dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki. Kwa tumesainiana hiyo MOU ili kuona jinsi gani tunaweza kushirikiana katika mambo mbalimbali, hasa tafiti, lakini kutoa elimu na mambo mengi ambayo tunaweza kuona tunashirikianaje ili kuwaweza kuwafikia watu ambao tumekabidhiwa kuwatumikia, watu wanaozunguka chuo, dayosisi yetu, mkoa wa Tanga, watu waweze kuelimishwa jinsi ya kutumia rasilimali mbalimbali zilizopo, ardhi, misitu, kulima vizuri kilimo katika ngazi ya kisasa zaidi, ufugaji wa kisasa. Watu watajifunza hata kwa kozi ndogo ndogo, lakini kozi ndefu, jinsi ya kufuga kuku kitaalamu, jinsi ya kufuga mbuzi kitaalamu. Kuna mbuzi wa maziwa, mbuzi wa kisasa, kufuga ng'ombe kitaalamu katika nyakati hizi, lakini kilimo cha mboga mboga ambacho kinaweza kuwapatia watu kipato. Kimsingi chuo hiki kimeanzishwa katika majengo kilipokuwepo chuo kikuu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolowa SEKOMU wakati ule, ambacho chuo kile kutokana na sababu mbalimbali kilifutwa na serikali yetu. Lakini tukaona majengo yale yasikae hivyo, basi tukaingia katika taratibu zetu na sasa tumeanzisha chuo kile ambacho kinaitwa Kolowa Technical Training Institute ambacho kiko chini ya NACTVET. Tunatoa kozi za diploma na certificate. Kwa sasa tunatoa diploma ya sheria na certificate, lakini tunatoa pia diploma ya famasia na certificate. Kwa hiyo chuo hiki kimeshaanza kufanya kazi, lakini tukaona ili tupate kushauriwa vizuri, kupata maendeleo mazuri, tuone wenzetu ambao wamebobea, na waliobobea katika swala zima la kilimo tumeona ni wenzetu wa chuo kikuu cha Sokoine, chuo pendwa kilichoanza mwaka 1984. Kimefanya tafiti mbalimbali katika nchi hii, kimefanya mambo mengi, kimefundisha na kuelimisha watu mbalimbali. Kwa hiyo waingize mkono ingalau kuja kutusaidia, kutuwezesha ingalau tushirikiane kufanya kazi nzuri katika ardhi kubwa tulio nayo. Tuna mashamba makubwa, tuna misitu mikubwa, tuna ekari karibu 334 pale Magamba, tuna ekari karibu 500 pale Irente, tuna maeneo ya ekari 23. Hayo yamekaa tu, maeneo ambayo tunaweza kufanya kazi nzuri, kuelimisha watu wetu jinsi ya kutumia maeneo haya, ardhi hii ndogo iliyopo. Kwa hiyo tutakuwa ni kama shamba darasa pale kwenye chuo. Itakuwa ni kama shamba darasa, watakuja watu kutoka vijijini waje wajifunze kilimo kizuri pale, wakirudi katika maeneo yao waweze kufanya kazi nzuri zaidi, kutumia ardhi ndogo lakini kuzalisha kikubwa. Nafikiri hilo ndio jambo kubwa katika dunia ya sasa. Wengine wanalima ardhi kubwa lakini wanapata mazao machache. Kupitia wenzetu wa chuo hiki ambacho tunakiamini sana cha Sokoine na uongozi uliopo ambao ni uongozi shupavu, unaona wana wataalamu wengi, itatusaidia sana kuweza kusogea kuendelea mbele. Kwa tunashukuru kwa ushirikiano huu na tutatakia baraka za Mungu katika kuendelea na ushirikiano wetu huu uzae matunda makubwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Sisi kama chuo napenda tu kupe uhakika, assurance kwamba sisi tuko tayari, na ndio maana tulivyokubaliana kuunda zile timu yetu ya mwanzo ya kuja Lushoto, nadhani tuliunda na muona Daktari Kudu na alikuwa ni sehemu ya waliokuja, wakatuandikia taarifa yale walioyaona, na tushukuru mengi waliona. Nadhani walivyokuwa wanakuja walidhani ni taasisi inaanza hivi, lakini walikuta mambo mengi mazuri, na wakanihakikisha kwamba hata sisi Na mengi ya kujifunza kutoka upande wenu. Kwa hiyo hilo mimi nashukuru. Ukiangalia mambo ambayo tumekubaliana kufanya ni mengi, tumeweka huku general, lakini nadhani humu kuna sehemu ambapo tunasema tunahitaji timu za pande mbili kwa ajili ya kuangalia ule utekelezaji sasa, ili waweze kuainisha yapi tuanze nayo, tuyawekee muda, tuone rasilimali inayohitajika. Na sisi timu yetu hii ambayo ilikuja Lushoto tayari ndio timu tunayoitegemea itakuwa timu kiongozi kwenye utekelezaji wa hili jambo. Kwa hiyo natumaini na upande wenu mtaainisha hiyo timu ndogo ili waweze hao kukutana sasa, watushauri ni yapi yaanze. Kwa baba askofu, sisi unajua inakuwa ngumu sana mnapokuwa tunafanya kazi na taasisi za kidini, na sio tu dini, lakini dini zenye kuheshimika kama dayosisi ya kwako na dhehebu la kwako. Kwa sababu sio vizuri tu hivi, nitaanzaje kuandika barua kwa askofu kwamba askofu, nimevunjika moyo, unanisaidia. Kwa hiyo mimi natumaini kwamba tutakuwa na mengi ya kufanya. Tumeweka humu mambo ya training. Sisi tuna makubaliano na wizara za serikali na baadhi ya taasisi. Mfano kama nyinyi mngetaka kujenga uwezo, labda kuna watu wangetaka waje wasome bachelor, watu waje wasome masters, basi ni sehemu ya utekelezaji wa tukakubaliana modalities. Yes, kwamba hawa waje hata kama ni maliponi ya fedha na nini, tunafanya hivyo ili mradi hii document na huu muda tulioutumia na nini, kweli tuwe na cha kuonyesha kwamba jamani, kuna kitu hapa kinafanyika. Na mimi kwa kweli mmetupa heshima kubwa, kwa sababu askofu angeweza kuamua kuendelea na shughuli zake, kaja watendaji, labda hata na katibu mkuu wa dayosisi angeweza kusema yuko busy akaleta mkurugenzi, si ndio? Lakini kwamba umeamka mwenyewe kuja, sisi kwetu inatuonyesha kwamba mmedhamiria.